Julius Bitok hii leo aliwapokea wageni wa kwanza humu nchini kuwasili kwa kupokea viza kwa njia ya kielektroniki, yani ETA. Hatua hii inayojiri baada ya agizo la Rais William Ruto imepokelewa vyema na wasafiri kutoka maeneo mbalimbali ya ulimwengu waliosema kuwa ETA imewarahisishia kazi. Sasa wasafiri wasio raia wa Kenya watalipa shilingi 4,600 katika mtandao wa eCitizen kabla ya kupokea kibali cha kuingia humu nchini. Bitok aliyezungumza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi amedokeza kuwa tayari Kenya imepokea maombi 5,000 ya wasafiri huku idara ya uhamiaji ikiwaruhusu wasafiri 2,141 kuingia nchini.
Security measures to ensure that we are able to screen all passengers coming to Kenya, and that this is an improvement of the e-visa system, and that with ETA now, everybody coming to Kenya, we're able to get their information, we're able to cross-check whether they are on the watch list, and those people who are on the watch list are denied boarding from their countries of departure. So right now, we have a more robust, more secure, more predictable system.